The Switch.
Akaja kuniambia kwamba kwa upande wake maneno yamekuwa mengi sana.
Mm.
Kwa hiyo akaniambia kwamba I know it's not right, lakini ningeomba, yani naomba tukafanye DNA.
Mm.
Nikamwambia it's okay kwa sababu alinitext, nikamwambia it's very fine. Akapotea online kwanza.
Mm.
Alipotea kabisa kabisa, baadaye akarudi akasema okay, nitakwambia lini. Kwa hiyo tukaja akaniambia kwamba kwa sababu hospitali alikuwa anatafuta yeye na kila kitu. Kwa hiyo akaniambia okay, nimepata appointment nadhani siku kama ilikuwa kama Jumatano sio Jumanne.
Mm. Mm.
Akaambia nikamwambia sawa, kwa hiyo mtoto asiende shule ama unafikiria itakuwa saa ngapi? Akasema asiende shule. Ikafika siku hiyo nimeandaa mtoto kila kitu, nimeandaa mtoto, nampigia simu hapokei, namtumia message hayuko online. Nikafika mpaka ofisini kwangu dukani, ikabidi nitoke na mtoto ili iwe rahisi kwa yeye kunipitia.
Mm.
So nafika mpaka pale hakupokea simu kwa siku hiyo. Kesho yake aliniambia, oh sorry, jana nilikuwa busy. I was like, ah, ulikuwa busy, something that you planned. Akaambia bwana, mimi I was just busy. Tutafanya kesho kutwa.
Mhm.
Ikafika a day before hiyo kesho kutwa, nikamwambia tomorrow nimpeleke mtoto shule ama nisimpeleke?
Mm.
Akasema usimpeleke, tunaenda. Asubuhi namwambia bro, umeamka, you should go. I mean, ndo unaniamsha, ngoja nipigie simu sasa mtu ambaye ameongea kule na hospitali. Basi muda ukafika, akaja kunipitia hapo barabarani hapo, tukaingia kwenye gari yake, we went. Tukaenda tukapimwa DNA, nadhani walichukua vipimo vinne, kila mama, baba, mtoto, yani kila mtu vinne vinne. Tukasign pale hivyo, wakasema tusubirie sijui ni 2 or 3 weeks. So tukasubiria, majibu yakatoka, mtoto akatoka kwa asilimia zote ni mtoto wake. Kwa hiyo yeah, ikawa imeishia hivyo. And
Okay.
Mi swali langu ni kwamba
na kwa kweli alikuwa, and wakati tunaelekea hospitali alikuwa anajisikia vibaya.
mm.
Mm.
It was very sad for me to watch as a mother, kwa sababu I think the other way around mimi ndo nitakiwa nini najisikia vibaya,
Mm.
Mm.
lakini yeye ndo alikuwa anajisikia vibaya. Alikuwa anaona kwamba sasa ni mtoto wangu nini, afu naenda kumpima DNA yeah. Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo. Kwa hiyo lakini mimi mwenyewe nilikuwa nataka kweli ifanyike kwa sababu sikupenda nipate accusations.
Mm.
Kwanza kabisa sinaga historia ya usaliti. This is something that I'm sure of.
Mm.
Mm.
I cannot date sijui watu wawili at the same time. Sijawahi na siwezi.
Mm.
Yaani lazima nidate mtu mpaka tuachane, then nianze katika tena nihakikishe kwamba moyo wangu umepona, now I can move on. Lakini hata kama nahisi kama bado nampenda mtu, inakuwa ni vigumu sana kwa mimi kuanza mahusiano mapya. Kwa hiyo sinaga historia ya kusaliti.
Mm.
Kwa hiyo hata mtu yani hata ndugu zangu, yani hata mama yangu akifikia kwamba mtu anaweza kusema kwamba Hamisa labda yule baba sio baba mtoto wake, anakuwa anasema basi hawamjui mtoto wangu.
Mm.
Yani kwa sababu I can't multitask when it comes to relationships.
Okay.
Ilikuwa inakusumbua sana hiyo situation.
Iliniboa sana sana sana.
Mm.
Iliniboa. Ana sio tu Jagwa, wakati nimezaa mtoto wakati yuko mdogo, walimuunganisha mababa wengi. Watu wengine sijawahi kuwaona.
Mm.
Wengine sijui nimewahi kukutana nao tu barabarani, wameomba picha nikapiga nao ikawa hivyo. Wengine sijawahi kuwa hata namba, wengine sijawahi hata kuwa na mahusiano nao. Yaani I was like, Kwa hiyo nadhani wakapekua pekua wakaona at least huyu Jagwa huyu ni mweupe mweupe na mtoto wake Jagwa na watoto wengi. Sijui wangapi kwa sababu sijawahi kumfuatilia, lakini niliona post zake.
Mm.
Lakini ana watoto, hao watoto wake wote, huyo mmoja ndo mweupe mweupe, yani ana udai tena kwa mbali.
Mm.
Kwa hiyo naona kwamba eti huyu ndo tuseme kwamba wewe kumbe huyu ndo ndugu yake, basi ndo anamng'ania. Kwa nini wasimng'anize kwa watoto wengine? Kwa sababu mtu ana watoto
Oh, yeah.
Oh yeah.
wengine.
Oh yeah.
Mm.
Why mmoja? And why mimi nimemwangalia mtoto wangu. I know my son,
Mm.
Mm.
nimemzaa.
Mm.
Hana anachofanana na Jagwa hata kimoja.
Kimoja.
Oh yeah.
Sio, yani sio chochote.
Okay. Na kuna hii kitu ambayo watu wengi pia wamekuwa wanaizungumzia na wamekuwa wanaiulizia, kwa sababu wewe ni mama na uko hapa leo unaweza ukaiweka sawa hii kitu ambayo imekuwa inaendelea sana mitandaoni. Watu wengi pia wamekuwa wanahoji, wanauliza sana kwa upande wa bibi yake na D, upande wa baba, kwamba mbona amekuwa anaposti karibu watoto wote wa Diamond, kwa nini kwa D imekuwa ni ngumu sana kuweza kumpost, na hata akiposti wale watoto wengine comments zimekuwa zinauliza sana kwamba mbona Hamisa hapostiwi. Labda kwa sababu wewe ni mama unaweza ukajua sababu, the reason behind ambayo inafanya pia bibi wa upande wa pili hamposti kabisa D na hajawahi hata kumuongelea.
Mimi kwa kweli I don't know. Honestly, if you ask me, siwezi kujua. Yani siwezi kujua. Alafu mimi nimelelewa katika upendo sana. Yani mtu ambaye nimekuwa katika watu wote ambao wananizunguka wananipenda sana. Yani nimelelewa katika upendo, mapenzi. Yani katika mtu ambaye nahisi kama nimepata mapenzi mengi sana ni mimi.
Mm.
Kwa hiyo inapokuja kwenye any situation ambayo nahisi labda mapenzi hayapo ama Kuna matatizo, ndio maana waga siwezi kuongea. Kwa hiyo waga ninajiepusha na kaa mbali. Waga nampa mtu muda kwamba okay, labda muda ukifika wa kuongea then tutaongea. Mimi ni mtu ambaye kwanza ni mtu ambaye if I love you today, yani kama nakupenda leo nitakupenda hata baada ya miaka 5.
Oh yeah.
It's very hard for me kumchukia mtu, especially kama hujawahi kunikosea kitu.
Love don't die.
I think the last time issue ilikuwaga ni mimi kuita waandishi wa habari, nadhani wakati nimejifungua na alikuja, ikasemekana kama mimi niliita waandishi wa habari sijui aje kumchukua video sijui na pictures. Mimi kwanza nimejifungua kwa operation. I have said this 100 of times. Hakuna mwanamke ambaye atakuwa katika chumba cha upasuaji akajifungua na maumivu akafikiria waandishi wa habari. It is impossible. Itufikie kwamba nianze kwanza mpaka wanafika sikujua kama wanakuja pale hospitali. Hawakuniambia, ila walinipigia simu tena, nadhani sijui kwenye simu yangu alipokea maimamu kwa sababu mimi nilikuwa nimelala. Nilikuwa nimechoma ile sindano, kwa hiyo nilikuwa nimepass out. Nilipokuja kustuka wakaambia Mama Dai alipiga simu, ndo akaja akapiga tena. Tena nadhani sio alipiga Esma, I think alipiga Esma. So Esma alikuja kupiga simu, nikamwambia okay, niko chumba tu, nikamwambia odi sio huko umesaa vizuri sio, akasema okay. Hakuniambia kama anakuja. Ila tu nimpa information then nikalala tena kwa sababu nilikuwa hata kutembea vizuri siwezi na hata simu nilikuwa sishiki. So baadaye akaja tena kama surprise kwa sababu sikutegemea kama watakuja, kwa sababu siku hiyo ambayo nimejifungua, yani nimeachana na Dai, mimi ndo nafika hospitali, Dai alibidi aende airport, alikuwa anasafiri, alikuwa na show sijui nje. Kwa hiyo nikajua, sikujua kama kwa sababu Dai hayupo kama watakuja. Kwa hiyo I was not expecting it. Kwa hiyo akaja pale kama surprise, I was very happy. Honestly, nilikuwa na furaha sana. Lakini the fact kwamba mtu anaweza kufikiria kwamba mimi naweza nikaita waandishi wa habari, so hivyo, kwa sababu kwanza mimi mwenyewe sikuwahi hata kutaka mtu ajue, yani mtu ajue kama mimi labda na ujauzito, sio nini. Unajua ukiwa katika stage ya ujauzito sio jambo la kila mtu kufahamu. Yani especially kama ujauzito ambao kila mtu anauongelea. Mimi nimemzaa Fantasy, mimba ya Fantasy mpaka anajifungua, hakuna mtu ambaye alikuwa anafahamu. Nimekuja kupost picha za mimba, nimeshajifungua mtoto. Mtoto wangu Fantasy sikumposti mpaka miezi 6. Ndio nikaja kumpost picha moja na sikumpost tena mpaka mwaka mmoja. So for the people that knows me wanajua kabisa Hamisa hawezi kufanya hivyo. So I think labda hicho ndio kitu kimoja ambacho kilimkwaza. I don't know, mimi sijawahi kuongea naye hivi. Nimeshawahi kujaribu, ilishindikana kabisa, lakini sio kitu ambacho naweza nikakifanya. Hata kwenye birthday yake ya mwaka huu hapa. Tena nilimwambia Dai, nikamwambia mwambie mama yetu happy birthday. Dai akaniambia namba yake hapo, mwambie mwenyewe. Kwa nikamwambia, nikamtext, hey ma, happy birthday, sisi tunakupenda sana. Hakujibu lakini alisoma. Kwa hiyo for my part I have tried several times and I don't think kama mimi kama upande wangu there is anything more I can do.
The Switch.